Nyanja tofauti tofauti za kikazi huwa zimepambwa na wanataaluma mbalimbali kama vile wahandisi, wahadhiri, madaktari, marubani na hata wanasaikolojia. Alafu pia kuna wachoraji. Mmoja kati ya wachoraji wanaofanya vizuri na kazi zake kukubalika sio hapa jijini tu bali nchi nzima kwa jumla ni mwanadada huyu anaenda kwa jina Claris Apiyo, maarufu mchoraji Claris. Ni binti ambaye ana talanta na uwezo mkubwa wa kuchora aina tofauti za picha zikiwemo za watu mashuhuri hapa nchini, hususan waigizaji na waimbaji. Talanta yake hii ikimpa nafasi ya kutangamana na watu tajika kama vile mhubiri na mshauri Robert Burale, mwimbaji wa kufoka Khaligraph Jones, mwigizaji Robert Agengo maarufu Fela, Bensoul, mwanahabari Willis Raburu na wengine wengi. Ana ndoto za kutanua mbawa zake za uchoraji katika nyanja za kimataifa, huku ndoto yake kubwa ikiwa ni kumchora na kukutana naye mwimbaji kutoka nchini Nigeria Yemi Alade. Anadai japo safari haijakuwa rahisi, atazidi kutia bidii na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika shughuli zake za uchoraji. Bidii yake hii na talanta ikinipa msukumo wa kumtafuta mchoraji huyu wa kike ambaye anazidi kutikisa tasnia hii ya uchoraji. Karibu katika jukwaa la Hustler. Hii ni simulizi ya safari yake mchoraji Claris Apiyo.
Naitwa Claris Apiyo, lakini kwenye Insta yangu watu wananijua na mchoraji Claris kulingana na kazi ambayo nafanya, but sifanyi hii peke yake, nafanya kadhaa, lakini this is my main, main, main work. Unaona, nimefanya kwa muda, lakini I started drawing nikiwa mdogo. Nimeanza kuchora nikiwa baby class, nilikuwa nachokora kitabu. Hey, nilikuwa nachokora kusema ukweli. Nimechokora chokora and then my mom used to be given complaints, anapewa complaints na walimu, anaitwa shuleni, anaambiwa tutakuwa kitabu yake ya homework, anafanya homework lakini anaongeza michoro juu, maline maline.
Mm.
Lakini baby class ilikuwa tu unajua masako nini, nachora tu ma shapes shapes.
Mm.
So mom alikuwa anaambiwa atafute kitabu ama drawing book nichore. Alininunulia drawing book, but still it went on the same.
Mm-hmm.
Nikifika around class 4 5, I was transferred, no, I was transferred to class 4 5. Class 4 5 hapo nilikuwa sasa nafanya molding kidogo.
Mm-hmm.
Nilikuwa sichori hivi pekee, but I used to mold kutumia clay.
Okay.
Tulikuwa na, unakumbuka kitu inaitwa Club Kiboko?
I remember. Yeah.
Eh, sasa I used to be in the nini, the leader of the club because I was so passionate about art.
Okay.
So nilikuwa nafanya hizo nini na mimi ndio nilikuwa na nini, I used to have a friend too mwenye alikuwa anachora na mimi tulikuwa tunapenda kuchora, lakini saa yeye mkono iliumia kidogo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Oh, sorry.
So I used to now, what inspired me now at least to keep drawing, I used to have a friend na nilikuwa najua kuchora, and then I felt like I ameumia mkono, atachoraje, and she used to feel bad. Now mkono wake mmoja umevunjika, imekatika, the right arm, now she used to, lazima atumie left.
Yeah. Mm.
So it was a challenge for me. Niliambiwa kama rafiki yake mimi ndo nafaa kumfunza kuchora, kunini, kuandika.
Mm-hmm.
So na kuchora pia alikuwa anapenda. So she used to tell me I help her exercise using the left arm kuchora.
Mm.
So nilikuwa namfunzaga hivyo.
Mm.
So to me pia it was more of practice.
Okay.
The more I used to help her, the more pia mimi na nini nasonga kidogo.
Wow.
Yeah. So kwa hiyo club now, nikiwa class 5 nilikuwa nachora cartoons.
Okay.
I used to draw now cartoons. Nilitoka kwa sako sako nini nini, nikaenda cartoons kidogo.
Mm-hmm. Mm.
Kuchora cartoons, tukamalizana na primary school. Hiyo primary kumalizana bado, nikaambiwa hizi kuchora zako
Na mom.
uchoki nazo, ai, kila mahali tu naenda kuchora kuchora.
Mm-hmm.
Nikamwambia, ah, mama, mimi sina shida, lakini nitajaribu kuacha, lakini sasa mkono ninakataa.
Yeah.
So I joined high school. High school pia hakukuwa na hizi club za kuchora.
Okay.
So my work, I used to like feel like Hii iko kwa damu, siwezi acha. I guess nilikuwa tu na hiyo tamaa. So like high school nikaendelea kufanya success cards. So I used to hustle. Nilikuwa na idea, nilikuwa nachora.
Success cards. Kufanya success cards aje?
I used to design success cards using improvised materials.
Wow, nice.
So nilikuwa nanunua, naenda staff room.
Uh-huh.
Okay, walimu walikuwa wanajua najua kuchora since nilikuwa naingia kama like I used to just draw. Okay, personally nikiingia nilikuwa nachora za gazeti. So high school kulikuwa na zile newspapers.
Yes.
Naenda nachukua kwa library newspaper, natumia images za wale wasanii walikuwa kwa nini, ma models.
Mm-hmm.
There were models being posted on Pulse, nini, Pulse magazine.
Mm. Yeah.
Sasa hizo nilikuwanga na drawing book, sasa nilikuwa na sketch au ma nini.
So you, wow.
Alafu classroom yetu, since nilikuwa najua kuchora, nilikuwa na bandika au models.
Kwa class.
Nikishachora kwa ukuta pale, nilikuwa nakaa classroom kwa ukuta yangu.
Okay.
Place nimekaa sasa, nilikuwa napenda kukaa kwa wall. Sasa kule kwa wall ndo ilikuwa inabandikwa hizo nini, hizo picha nakata sasa na makasi. I trim.
Na mwalimu alikuwa anasema aje akiona vitu kama hizo?
Sasa nakuja nauliza, nani amechora ile? Oh, nice. She knows how to draw. So people used to just say Claris. Claris because mimi pekee nilikuwa nachora.
Kwa hiyo pia in a way pia ilikuwa ni kama njia moja, ni kama walimu pia walikuwa na kusupport in one way or another.
Yeah, they used to like, kuna wale walikuwa wanani criticize, kuna wale walikuwa wanani nini.
And wait a minute, acha turudi nyuma kidogo. Unasema kidogo your mom alikuwa at that time, your mom kidogo hakuwa msupport hivyo sana kwa sababu ulikuwa shule na bado unachora. Unadhani main reason ya mom kutry kukudisappoint ama kutry like mama alikuwa anataka ubalance masomo kwanza na uchoraji, ama alikuwa anataka kushikilia kwanza nini hiyo masomo kwanza?
Okay, sana sana dad ndo alikuwa na pressure sana. Like okay, mama alikuwa na support but pia alikuwa ile hautasoma nini, nielewa. Pia dad alikuwa hapendi nikichora, juu alikuwa anataka nikuwe so focused sana na masomo than on drawing.
Mm-hmm.
I used to try to balance both because at the end of the day this was on me, like ilikuwa imeshani ingia na singeiacha.
Mm.
I used to like nikifeel naacha nasikia vibaya, unaona? So it was a part of motivation, kuongeza tu kwa masomo yangu, unaona, in case anything happen. Unajua una balance tu kila kitu sahi.
But are your parents supportive today?
My mom is so supportive.
Mm-hmm.
They surely like what I do, what I will say, wanapendezwa na kenye nafanya.
Mm-hmm.
Anasemaga hadi sahi anasemanga, we, huyu mtoto ametoka mbali. Akiangalia, akiambiwa na watu, anachora, na anasema, hujua alitoka mbali. Mimi nilianza kuchora, ako na sasa sifa za kitambo. Alianza kuchora kutoka utotoni.
Kutoka utotoni. So right now they are so proud of you.
Yeah, they love my work now, at least wanasema wanaona hii inanipea kipato at least, unaona?
Nice.
So they feel at least siwape ile, unaona ukiwa sahii unafanya mambo ya kuhustle, wazazi waone ile gharama na wapea zaidi, unaona?
Mm-hmm.
Ile ati nipee credits, nipee sijui pesa ya nguo, sijui pesa nataka kwenda sijui wapi, nataka pesa ya kupanda gari, oh, nataka kununua, unaona?
Mm. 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 Mara ya kwanza uliuza picha yako ya kwanza na your mama akajua ume earn something small from that photo. Mama alisema? Eh?
Hey, kwanza hata the first photo kuchora, kusema ukweli haikuwa graphite.
Okay.
The first picha nilichora ilikuwa painting, and I remember I was in Go Down.
Okay.
Go Down ilikuwa pale karibu na South B, hapo Lusaka Road.
Okay.
So nilikuwa naendanga Go Down. Nakumbuka nikiwa nyumbani, I used to go to Go Down. Naenda kule Go Down, naangalia what wasanii wanafanya, and it really made me feel so. One of my friends kutoka nyumbani ndo aliniambia, hey, by the way, you know you uko passionate kuchora, do you know Go Down? Nikamwambia Go Down ni wapi? Ai, akaniambia uko tu karibu na hapa South B na ujui Go Down iko wapi? Go Down iko tu hapa karibu, hebu just go and see Go Down. Nikaenda nikavisit Go Down, nikapendezwa na the place.
Mm-hmm.
Hata it was so near with my home, I can walk. So nilikuwa nasema, nilikuwa nakaa na wazazi at that time by the way.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo Go Down nilikuwa naenda pale, naangalia wasanii wanafanya nini, nakuja nyumbani, nafanya practice.
Mm-hmm.
Nauliza msanii. I used to have a friend mwenye alikuwa ananisaidia kidogo kwa kupaint. By the way, I was taught by a friend kidogo kidogo.
Mm-hmm.
Alikuwa ananisaidia at least. I knew to sketch but I didn't know how to blend colors in painting.
Mm-hmm.
So nilikuwa nasaidiwa kiasi. So Sasa hapo nilikuwa nachora kwa karatasi. By the personally nilikuwa na kakaratasi, a material that was so simple, and I painted on it.
Okay. Mm-hmm.
Na nakumbuka client mwenye alichukua hiyo kazi alichukua na around 600 Kenya shillings. Yeah, it was just alikuwa mtu amekuja kuangalia pale kwa hiyo go down.
Mm.
So nilikuwa naendaga go down daily. Nilikuwa rafiki yangu aliniambia, "I'll give you a space here with me.
Okay.
Ukikuja huku, so ukikaa nyumbani you won't feel motivated to do it. You might give up."
Kuhustle nayo umehustle. Eh?
Aliniambia you might give up, so ni heri ufanyie hapa ndio ukiona tu hizi ma paintings, ukiona ukuta vile zimechorwa, ukiona the place, una feel like, let me just continue, because since you are starting to now try to push yourself forward, ukikuwa na ile ati umekaa nyumbani, ati unachora nyumbani, unakuwaga umeisha nguvu ile la like motisha.
Yeah. Yeah, true. So when was that? Ukiendaga hapo hivyo go down?
2018.
2018.
Yeah.
Claris, tell us, how was life back then? Kwa sababu you were fully dependent on these photos, kuchora nini. How was life?
Hey.
Zilikuwa zinakulipia bills?
Okay, personally naweza sema nilikuwa nimeanza na hasara.
Mm-hmm.
Nilianzia chini sana. Hata hizo time ingezilipia bills, hata ingenunua anything, hata kubuy phone, to be sincere, like ingeweza tu kushughulikia tu mambo na kununua material kidogo na at least tu kalamu, nini nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So at then nilikuwa nafikiria kupaint juu nilianza na painting before I came with graphite.
Okay. Okay.
Sa nikasema painting ni expensive, like paints are so expensive out there.
Mm.
Hizo materials za kupaint lazima ununue canvas, lazima ununue hizo nini ya kuhold, eh?
Mm.
Painting brushes, nini nini.
Mm.
Sasa nilikuwa nasema nitanunua hizo saa ngapi? Na hii pesa hata ni less. Na watu wanakuja hapo ni wale wanataka kubargain because unajua wameshajua, like unaona, like
Na hawajui kama wewe ni kwanza unaanza and you need that money.
wanaona wewe ni msanii, wanataka kubargain, they don't know you're starting. So lazima, it was a challenge because nilikuwa nauza bei ya hasara at some point. And then I used to market myself, mtu anakuangalia tu. Wengine used to discourage me, wanakuambia, hai saizi utauza ngapi, zitaenda lini, kitambo uuze. So sometimes I used to cry, oi, hizi zitafika wapi? But it never helped me sana nikianza, but ilikuwa inanipea motivation juu nilikuwa na pesa kidogo, juu at least ile ya credit kwenda mtandao kuangalia.
Uliwahi tamani ku give up maybe at some point?
Yeah. Hey, unasema ku give up.
Mm?
Nilikuwa nasema hii kalamu sitawahi chora tena, sitawahi. Nikikutana msanii simuongeleshi juu when you meet with your friends who are artists, they give you the, akishakupea ile hint, manze, juzi niliuza.
'Cause
Utasema, ama nirudi, siwezi acha. So I used to feel like, sikuchora tena, hapana. Watu wanasema kuna mahali anipeleka. Ndio hiyo ninaambiwa na mzazi huu.
Na sasa umeenda hustle, umerudi home bila pesa, your parents are there.
So they used to feel like mi naenda tu mrando. Ile naenda tu kujibamba na marafiki ama maziara zangu tu, bora nimeranda, nimerudi nyumbani, unaona. But in real sense I used to learn a lot na niligain a lot. So personally they started kuona progress yangu nikiwa home. Wanashangaa, hakukuwa anachora hivi, unaona. So they started seeing structures nachora venye zina grow, unaona.
Mm. Yeah. Mm.
So now after nilitoka huko kwa painting, godown was closed, ndio nikakujanga nyumbani.
Okay.
Yeah. Nikakujanga nyumbani nikaanza kufanya sketches mwenyewe. Sasa nikaanza kuwork now on this, now the faces. Now painting nikawacha because I saw paint was expensive. So nikasema kwanza ni deal na hizi kwanza, alafu nitarudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Since I have the skills of painting, hizi sasa nitaanza tu sasa. Hizi sasa nilijifunza mwenyewe, watching on YouTube, nini nini, kuzuru pia places, museums, nini, kuona what other artists are doing.
Nice. Amazing. Okay. Okay. Claris, acha nikuulize. Unafeelaje? Okay, you're a lady and unachora picha poa poa sana. Is it a challenge being a lady in this industry? And how do you feel being a lady ambaye anajua kuchora kiasi hiyo? Kwa sababu ni rare sana upate ladies ambao wanachora vizuri kama wewe. Wengi ni majamaa huku nje.
Yeah, okay, it's a challenge kukua dem na we mwenyewe ndo unachora.
Mm-hmm. Mm.
Kwenye hii industry, it's so much a challenge because at the end of the day, lazima uconvince watu, sana sana haswa wasanii, and then tuseme tu wasanii wanaume.
Mm. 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 Mm.
Kwanza hapo it's a challenge because people, wasanii wanaweza fikiria you're approaching them. Maybe kwanza ukiingia kwenye inbox uanze tu na hi. Kwanza kitambo sikuwa najua ku approach sana. I came down, nikakuja nikajifunza venye nafaa ku approach watu in terms of business.
Mm. Mm.
I never used to know.
Mm.
Nilikuwa nasalimia mtu kawaida, hi, sasa unaona.
Mm.
So ulikuwa na ukitext hi peke yake mtu anashangaa, hey, kwani msichana ameona nini kuja kwa inbox yangu, unaona?
Mm.
So they usually thought you're approaching them in terms of relationship or in terms of something different than kibiashara. So I came down, hiyo ilikuwa challenge because utapata most of them will ignore you, watakublue tick, unaona.
Mm. Mm. Na nikuulize, kuna labda some clients, majamaa ambao kidogo washaita kutake advantage maybe?
Utapata, okay, taking advantage, maybe tuseme tu mtu kuku approach in terms of wanting to date you.
Okay.
That is okay, hiyo nimepata sana. Like you get some people, okay, you draw the person or the client and say, hey, by the way ni mrembo, nini nini, vitu kaa hizo.
So ndio kupatie kazi, they don't take advantage of you.
Oh. Okay, mtu anakupea kazi but still they want to go extra miles than the job. But at the end of the day utakaa pia ufikirie ni nini unataka.
And how do you handle that?
Si rahisi sana, so you have to tell the person like, mi niko biashara and I will really like kindly want to work with you in terms of business first. Kama ni out of business, utasubiria kwanza biashara iishe, we'll talk later on. Na if I'm not interested, you just have to understand because sahii kwanza unafikiria kwanza, pesa kwanza.
Mm-hmm. So even if it will cost you the money, utamwambia tu ukweli, me I'm here for business.
Sa akienda itabidi nimeunderstand because haswa if you're not interested with a person, you're interested with your work, and you can't mix biashara na relationship.
Nice. Mm. True, true, true.
It can't balance, unaona? So utapata ni challenge.
Yeah.
Na kuna wengine watakuja na mashida. Oh, sijui nichore, sijui nini nini.
Wengine hawatachukua picha zao.
Watachukua, mtu anakuja unamchora. Kwanza nikianzanga sikuwa najua watu ni wakora huku nje. Nilijua, nilipegwa character.
Character development.
Nishaichora mtu client. Client ameniambia 20,000, my friend. Wewe ukisikia 20K my utakataa.
Fuck. No.
20,000. Ah, hiyo si kitu.
Then you give your all.
Nichore. Akaniambia, sasa hapo kwanza hata nachora bila kupewa hata deposit.
Mm-hmm.
Hadi nilisema aina. Nilienda nikatumia pesa yangu hadi nikanunua material haraka haraka nikaanza. Hiyo kazi nilifanya haraka, sema 20K siku mbili, 20K. Ah, siwezi kataa. Imagine, so nikamchora nikamaliza nikamtext. Imagine the client hakunijibu. Hivyo ndo ilikuwa. Hivyo ndo niliblokiwa, sijui alichukua tu picha. See, you know if you draw lazima upige picha.
Mm.
That is from that day ndo nilisema hakuna kuchora mtu without deposit.
We.
Nilisikia ka uchungu fulani, nikasema hakuna kuchora mtu bila deposit. Lazima nikuwe na unipe deposit, nikuchore, hiyo pesa nyingine utanipea.
Ndio uchore.
So ndo client akilipa akitaka kutoroka ama akikosa, pia anasikia uchungu. Ameacha pesa mahali, unaona?
Mm-hmm.
So mtu akisikia ameacha pesa mahali, pia yeye anajikaza kulipa the remaining amount.
Yeah.
Na akiacha ameniachia pia mimi picha nitachora ni frame na ikuwe ya kushowcase.
Mm. Na kushowcase. But again, umepoteza a lot of time, your energy as well.
Nikienda interview nikienda nini?
Pole sana.
Ni sawa tu.
It's part of hustle. We are hustlers anyway.
Inauma lakini itabidi tuzoee.
Yeah. No worries. So nikuulize, do you have like a working station mahali unaamkaga unaenda mahali unatulia unaanza kuchora, huwa unaenda maybe kwa forest Karura unatulia mahali unaanza kuchora, like unachoreaga wapi, kwa nyumba tu ama where do you do your drawings?
Okay, personally nilikuwaga museum fulani, kwa godown ilikuwa imefungwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini nikiwa kule godown nilikutana na artist fulani mkubwa anaitwa Patrick Mukabi.
Mm-hmm.
Huyo Patrick Mukabi alikuwa na kwenye New Zone.
Mm.
So huyo Patrick ndo nilimwomba ruhusa, nikamwambia mimi ni msanii, Nachoraga na sina space nini nini, akanipea back then, akanipea nafasi kwenda kule museum, nikae pale, inaitwa Nairobi Railway Museum.
Mm.
Nikaenda pale nikachoranga kule, alinipea ka space, aliona kazi yangu akasema, "Wenyewe wewe ni msanii and you can grow and I want you to grow, I'll give you a chance kukuja kule museum, ukae pale upate space uchorange.
Mm.
When you get free time, kuja chora, nimekupea space. Sasa ni wewe tu kujiendeleza mwenyewe."
Mm. Wow.
So I used to draw there. Nachora nachora nikinini nikienda home, nachora nikienda home.
Mm.
I used to stay with parents, so nachora na vitu zangu kwa naenda home.
Na saizi do you have a place?
Ah, nachora from home since COVID ilikuwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakumbuka during the time of COVID, so museum iliclosiwa, so they decided to do renovation, and now mpaka wa leo the museum is not opened fully.
Mm-hmm.
Unaona, sijui sasa kwa nini. I tried to check out, so I decided to just push my work mpaka nyumbani. So I used to do it from home mpaka ndio sasa nikahama.
Mm. And how is business right now?
Siwezi sema ni rahisi simply because unajua kwa usanii ya kuchora it's seasonal sometimes, so lazima ubalance kidogo na vitu zingine kadhaa. Huwezi chora peke yake, lazima ufanye kitu ingine kando at least.
Do you pay your bills through this job?
Yeah, I pay my bills through drawing.
Mm-hmm.
Na biashara zingine tu kidogo kidogo tu, hustle pia kadha kadha.
What kind of hustles?
I sell design, clothes design za wanawake, viatu kidogo. I also do some acting.
Mm.
Naenda kule Kenya National Theatre. Sometimes naitiwa hizi mashow kidogo za TV series nini nini.
Mm.
Nachapa tu roles kidogo hivyo. I do commercials, nikitiwa TVC. Nafanya marketing za brands kidogo.
Mm-hmm.
Yeah, so una hustle tu, unajua kazi ya hustler ni hustle, lazima uhustle ndio upate ile kidogo, ndo pia hiyo ni boost huku. Unaona sasa kama imekuja chini, ile ingine inaninua. Hiyo ingine nikishindikana sipati, inanisaidia kidogo
So main hustle saizi ni gani?
kuchora because that's my passion.
Kuchora. Hati yako yote iko hapo sahi.
Ai, hii siwezi acha.
Is there kuna msanii mmoja hapa hivi Kenya umewahi tamani sana kumchora na ukampatia kazi sana na ukafurahia?
Sana sana I used to love series.
Mm-hmm.
Juu nilikwambia nilitamani sana kufikia Lulu Hassan nini nini. But msanii nilitamaningi kumfikia pia kina Otile Brown.
Mm-hmm.
Nani OG, in which nili feel so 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 nice kufikia Khaligraph Jones.
OG Khaligraph. Mm-hmm.
Kama ni nje ya country ni Yemi Alade.
Ushawahi kumchora?
Hey. Sijaichora Yemi Alade by the way. I said nitamchora fresh. Sitaki kazi ikauke iparare.
Eh?
Since she's my role model.
Okay.
I love her energy as a woman, na pia yeye ana supporting artist kule Nigeria, and that is what made me love her.
Mm.
Niliona ana support wasanii wa kuchora kule Nigeria, anawapea kazi ama anaita show, wanachora, mtu anachora vizuri analipa, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At least it makes me feel so good. That is what made me love her so much.
Yeah.
Na pia tunafanana kidogo.
Amazing. Nice, nice.
Yeah.
Actually unafanana na Yemi Alade. Yeah? So, kuna kazi moja ushawahi kufanya na ukafeel like yes, hii kazi imekuwa poa and imekupatia motisha hata zaidi. Ni kazi gani moja ulifanya ukafeel like mazee, I'm in the right place and I love my job?
Siwezi kata kazi yangu, but personally nasemanga kila kazi inakuwaga na progress.
Mm-hmm.
So kama msanii, every work for me was nice simply because it was a journey in every step.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu nakumbuka nikiwa place niko chini, watu wakisema ni mbaya, uhu, nini. I used to motivate myself still. Unaona bado na mimi nilikuwa naona iko sawa. Hiyo wakisema ni mbaya bado nilikuwa naona niko sawa juu nimeimprove. So every art iko na journey na uniqueness yake. So siwezi sema this was the best kuliko ile, this was the best kuliko, maybe in terms of payment. Juu kuna wasanii maybe kunilipa pesa mzuri. Unaona? Kuna client ambaye alitoa pesa ya maana because aliona pesa yangu nini, kazi yangu ni nini ni mzuri, it deserves more.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile pesa bedhe tulikuwa tumeagree, nimempunguzia hadi bei, alafu kuona nimemaliza kazi akasema what, You just deserve what you had told me in the first place. I will even argue it. So I hate nilifanyanga
Do you mind mentioning that person?
alikuwa anaitwa nani? Msanii ama the client?
Msanii.
Kama ni msanii, nilichora kazi ya Khaligraph. Khaligraph saw my work, akapendezwa nayo, akasema wow, like wow. Alikuwa anasema ni wewe umechora, hadi alikuwa ana nod head akisema eh.
Cause we ni dem mazee, alafu job yako ni clean.
Alishangaa by the way, and then he loved the colors yake. Nilikuwa nimemix colors the way nimetumia hii.
Wow.
I mixed the colors on the cape, nini nini kidogo, and then it was the biggest size, double.
Okay.
It was an A1 size. And he was like, "You deserve something."
Wow.
So akaambia manager wake anilipe, ambia usiache huyo msichana bure. Aliambia manager, "Don't leave the lady alone."
Alone. Ebu tutajie wale wasanii wakubwa hapa Kenya wale umewachora na ukawapatia kazi.
Tunaanza Khaligraph Jones, kuna Tanasha Donna, I drew mtoto wa Tanasha. Kuna Maria Yasmin Said, kuna Robert Burale. Though Burale alichukua picha, but now we didn't get the time of taking the photos and all that. Kuna pia nani anaitwaje? Why am I forgetting this name? Najua nimechora watu wengi. Sometimes nasahau.
You're blessed. Extendela as well.
Hey, exactly. Xtiandela, hiyo jina imenipotea.
Yeah.
Kuna Xtiandela, kuna Zora mwenyewe. I guess, lakini sikufikisha.
The director Zora, what's the Mwanzele?
Kuna Mwanzele.
Ehe.
Hata wewe.
Hata mimi nakumbuka.
Mbona unajitoa nje?
Today's your day.
Anajitoa nje, si ndio? Kidogo kidogo.
Nice, nice, nice. Naona umechora watu wakubwa sana hapa hivi Kenya mazee.
Yeah, nimejaribu.
And I like the fact that you're so ambitious to a point mpaka umeanza kuona wasanii wa nje, umechora Bill Gates juzi juzi.
Nimechora Bill Gates.
Yeah, man,
Nimechora hadi nani anaitwaje? Akiwalai. Ni kitambo.
na sasa kama Bill Gates angechukua hiyo picha yako na akulipe, unadhani angekupatia how much? Eh?
Billionaire.
Like umempelekea photo, maybe photo ni ya 10K, but I mean this guy ni Bill Gates mazee.
Billions.
Bill Gates of all the people. Unadhani angekupatia tu hiyo 10K?
Hapana.
Yeah?
Billionaire. Hata mimi angenipea 10K ningemwangalia.
Ungeomoka na hiyo mzee. Eh?
Sir, you know this work. Ningemwambia bana. Hata kama ni ndogo, hebu angalia quality.
Wow.
Hebu just check the timing and all that. And I used, by the way, I used 4 hours to do Bill Gates photo.
Are you not serious?
4 good hours.
Na kawaida unatumia how many hours kuchora picha moja?
Personally, nikichora A3 size natumianga 2 days. Lakini ya Bill Gates nilitumia 4 hours because I want to reach out.
Cause jamaa alikuwa amekuja na aende.
Nisema pesa hii nitoke.
Wow.
I must, at least I must draw that face kidogo, nijaribu bahati yangu kama msanii, because hii dunia ni kuhustle.
Si ndio? Nice.
Nilichora na Stacey pia, Rolin wa South Africa, au ni wa nje. Unaona kama sa au akina nani? Anaitwaje, D Black na akina.
Deep, yeah, true, true. So Claris, where do you get your inspiration from as an artist?
Personally naweza sema my passion, it's what imeni drive nisonge mbele. Alafu the nature of which I love art. Anywhere I go, ikuwe nataka kubarizi, nataka I love art. So I usually like visiting also these places kama ma parks, game parks, nini.
Okay.
Zinani motivate. If I see mandhari inakaa poa, I usually take photos. Which it makes me feel like someday I need to do paintings like this.
Yeah.
Because nilikuwa nasema soon I want to start painting on canvas and all that.
Oh, you can do nini paintings on canvas as well.
Yeah, using acrylic.
Nice.
Hiyo ndo ni kitu nilianza nayo.
Wow.
So lazima ni establish foundation, lazima igrow. So siwezi iacha because lazima ni expand brand.
Yeah.
So nilikuwa napiga picha nikivisit these places. So that motivates me. Two, nikiona wasanii ambao wanachora ni wa juu na wame make it kule, naona wananunua magari, wako na nyumba kubwa kubwa. Personally, Patrick Mukabi motivated me. It made me feel like wow, Patrick anaweza kuwa anasimamia hii Railway Museum mzima.
Talk to Pato. Talk to Pato. Ongea na Pato. Tell him something.
Patrick Mukabi, pali huko, I really appreciate you for the motivation. You motivated me a lot. Place ulikuwa like at the Railway Museum, the Nairobi Railway Museum, najua iko karibu na railway station ya Nairobi. I really felt so motivated nikiwa pale. Hujai nishusha moyo. And some other friends who are artists, I'll give shout out to Ali. I'll give shout out to also wasanii they know art. You motivated me. Nilikuwa na give up kidogo kidogo, but at least mlinishikilia hapo kando mkisema, "Hey, usi give up. Hata sisi ni wasanii tumeanzia hapo. Lazima tu jikaze." Shout out to you guys, at least mmenisaidia. Nikuwe na ile motisha yangu isishuke. But Mukabi, hey.
Salute.
Hey, Mukabi, salute.
I am so sure amekusikia.
Anauza museums, anauza kwenye museums, akona amebuy gari na art. Aliniambia, "I bought my car using art." Niliona personally, si kitu ya kuambiwa na mdomo. I saw anasimamia museum mzima, renting other artists to grow on that place. Anapea wasanii artist gigs to go and paint. Akipata places, he used to give artist opportunities wachore, at least ndo pia wao wa grow. That was such something that could make someone feel so nice.
Nice.
Na naweza sema pia bila kunisaidia kwake kidogo singekuwa hapa pia, because nilianza na hiyo railways, na kama singeanza na hiyo railways singekuwa hapa.
I believe Pato pale yuko amekusikia and he feels so proud of you right now kukuona. Yeah, so Claris, do you wish to like own an art gallery one day in future maybe?
Sana sana nilitamani sana nikuwe na studio yangu ambayo naweza kuwa naanika hizo paintings zangu, ikuwe kama a place. Since I love fashion and painting, I could put African designs, which are Ankara designs, kwenye hiyo nini, the studio, in which ingekuwa na lane ya design ya designers of fashion, na pia ingekuwa na artworks zangu, my canvas, so it could look like a small museum or a small art place or art area where people could come and see what I'm doing.
Okay.
And I also wanted to start doing classes simply because nimepata pia kuna wazazi ambao wananiulizanga, "Mbona hufungui place tuanze kufunza watoto wetu pia wajue kuchora? I have a daughter who knows how to draw kama wewe, lakini sijui nani atamsaidia asonge juu. And I've seen your work is good, unaweza nisaidia?" Unaona? So that also made me have an idea, like nikigrow vizuri, nikiwa na hiyo studio inaweza nisaidia nikuwe na classes pia za kufunza watu ambao wanataka kujua kuchora.
So that's your goal.
Yeah.
And I believe labda haufungui hiyo studio labda kwa sababu ya changamoto za kifedha labda.
Because it's my passion. I will really yearn. A lot of people have approached me.
Yaani nasema kuna uwezekano saizi labda haujafungua hiyo studio simply because of financial issues.
Oh. Yeah, because of financial issues.
Financial issues, okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kama ungepata mdhamini akuthamini labda kwa hii shughuli yote ya kuchora ungefurahia sana.
Lazima pesa. Yeah, sana. If I could get someone who could sponsor my artwork, kama naweza sponsor maybe kubuy materials of painting nianze nazo, naweza furahia sana. I will be so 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 humble.
I tell you what, we don't have many people on our YouTube channel right now, but we have the right people.
Na
And I believe someone somewhere is watching you na atakutafuta.
Yeah, ndo nasema at least nikapata mtu wa kunisupport kidogo.
Yeah?
I will say niko na hiyo passion, I have thirst. Do you know having the thirst to reach somewhere, but the resources, hizo materials ndo zinakosea, pesa.
Yeah.
So unasema nitalipa rent ama nitanunua materials. So you need to balance. So ile kidogo uko nayo ndo unafaa kushukuru tu for that moment, ukisonga mbele kidogo hivyo. So I really yearned that much kukuwa na hiyo kupaint nini, so that at least I could also explore more and nifunze wale ambao wako nyuma yangu wanatamani, because I get approached in Instagram nini, mtu anakuambia, "Hey Claris, I know how to draw like you, lakini siko kama wewe, unaweza nifunza?" So unafikiria your time nini, natamaningi sana, so I just give them hints kidogo, but hiyo time natamani nifunze mtu physically, because ukifunza mtu physically ndo ana understand zaidi. Unajua this one ukipea mtu tu explanation Haizi shika vizuri.
Acha nikurudishe nyuma kidogo, pole.
Haina shida.
Wakati ulikuwa unaanza ukipitia challenges kibao sana kwa hii journey yako ya kuchora, friends wako walikuwa nakusema sana labda?
Hey. Okay, so I had some supportive friends and some friends who also used to feel like hakuna kitu nafanya. That's why I cut off some friends, nikabaki na kadhaa. Kuna wale walikuwa wanaweza kusikilia wivu juu umefikia wasanii kadhaa, they don't know it's a journey. Unajua watu wakionanga umefikia wasanii sometimes, me I'll be real, it's hustle. It's not about kuomoka sana. Unaona, watu wanaonaga ukifikia wasanii wa juu ni umeomoka. They don't know you are hustling, nahisi yule uko na challenge. So utapata watu wamekudharau. Utapata unaambia mtu, hey, sometimes unaweza kuwa hata uko chini. Unataka hiyo pesa ya sometimes hata ya hiyo material uko less. Unasema, hey, my friend unaweza nisaidia? Ai, wewe si juzi umefikia nani?
Uko na do.
Eh, wewe si juzi umefikia nani? Ah, uko na pesa.
Huwezi wafikia kama una shilingi.
Eh, ali umewafikia, wewe uko na pesa, wewe umeomoka na unanitisha bado do. So nasemanga sometimes unaweza fikia watu and still get the money na inakusaidia na vitu kadhaa. Kumbuka kuna vitu mingi tunafanya apart from that. So inaweza ingia kwa rent, ingie kwa materials, ingie place fulani na place fulani ikose. Unaona, pesa siku hizi ya Kenya ni kidogo, unaona? Value imeisha.
Tukimalizia malizia tu Claris, eh? I believe kuna hustlers wengi kule hivyo nje, they are trying to do many things na wanapitia changamoto kibao sana. I want you to look direct in this camera and talk to millions and millions of hustlers ambao kidogo wanafeel wamefika mwisho. Waongeleshe tu, wapatie motisha ya kuzidi kujituma kila siku kwa maisha, japo si rahisi.
Ningependa kwanza kuambia any artist, I'll start with those who are in my field, wale ambao ni artist wenzangu wenye wako kule nje. I know unatamani sana sana ku give up maybe, ama unatamani sana kufika huko, unaona una give up, unaona huwezi fika. Hata mi nilianzia chini. I know I started kuchora yangu ilikuwa ovyo, hata ungeuzia mtu.
Na hujafika bado.
Na sijafika. Kuchora yangu ilikuwa ovyo by the way, but you see now at least mtu akiona, hata nikitembea na hii artwork kwa barabara nasimamishwa na watu, hata kabla sijaambia mtu hii ni art, ananiuliza na charge how much sometimes, hata kama hata ninyesa, they just take my number just in case. So you see it motivates me, like at least inanionyesha nimefika mahali. So also you can reach somewhere. Ni wewe kujituma, ni wewe ukae chini ujue unataka nini, ujue journey yako umeanzia wapi. Ukisikiliza watu wengi ujue utapotoka. Na au mi nasemanga watu kukuambia oh hujafika, oh kazi yako ni mbaya nini, hizo it's a way of motivating me, because huwezi pata watu tu wanakuambia ah, we ni mkali kila saa. Unaona, kuna wale ambao wataku demoralize kidogo, watakushusha moyo. So it's you to decide ni nini unataka, ni wapi unataka kufika, and it's possible, it's really possible, because passion yako, kujituma, practice makes perfect. Actually me I used to practice daily, na kwa kila art ambayo nilikuwa nafanya I made sure nilikuwa nasema hii art lazima nitaongeza kidogo, hii lazima ni masikio yangu ndio, masikio ndio inakuanga mbaya, lazima ni explore kidogo kuchora masikio ikuwe perfect, macho ndio mbaya hivyo. And then nilikuwa nachukua I used to make sure that if a client comes towards me na aniambie maybe kuna client anasema hajapendezwa na kazi ama ana complain, I will lay low kujua ni nini ana complain kuhusu, na sitaichukua in a bad way, I will take it in a positive way.
Nice.
So that I manage to explore. It used to make me kusonga, and those clients used to come back juu anaona umeimprove na hujachukulia nini yake vibaya, saa anakupea double work. So take things positive. Ukipata kuna mtu anakufanyia vibaya pia kubali, ni life tunapitia, challenges are there. Hata msanii yoyote kule nje, uko unaimba, uko unachora, you are an actress or an actor. Mwanzo I had a girl who was a model, she felt like giving up and I told her like, don't give up. Hata mi mwenyewe niko hapo, hata mi napitia challenge, si ati sipitii, si ati nina raha, and I'm still growing. Kama ni machozi lia kidogo, panguza, jiinue juu. You Can make it. We can make it.
Usilie wewe, tunakuona. Tunakuona sana, wacha kulia. So Claris, where do you see yourself in the next 5 years from now? Ama 1 or 2, 3 years from now?
In the next like 3 years to 5 years, natamani sana ningekuwa na hiyo studio yangu. Already niko na wanafunzi kadhaa. Saa hizo natamani sana ni approach other companies or hotels that are building up or renovating their areas and they want my artworks to be showcased or to be placed on their walls to make their hotels look beautiful. Wale ambao wana museum, I want my works to be in the museums. I want my work to be bought sana sana na kampuni za nje, wenye wako kule nje, my paintings. By then I know nitakuwa na paint na nitakuwa pia nimefikia watu wengi na nitakuwa na classes.
Nice. One last thing, Claris, eh? Tukimaliza now for real. Nataka uongee na Ministry of Arts hapa Nairobi na uongee na Ministry of Arts nationally. Na pia at the same time, if Sakaja is watching this show, I want you to talk to Sakaja.
Ai, Sakaja. But they personally, okay, let me just tell you the truth.
Yeah.
I have Sakaja's number. Lakini
Unangoja nini si umchore?
Aki Sakaja.
Unaweza moka na Sakaja bwana.
Aki Sakaja tu.
He's a nice guy and very supportive.
Siku moja tu ni jibu tu. Eh, jamani. Unajua, okay, personally nimezoea kuapproach wasanii. I guess maybe my form of approach. Maybe anashangaa. Huyu msichana si anichore tu, anitumie picha. Ni nini anashinda akiuliza kwa inbox kama anaweza nichora? But then it's just to ask the way I used to approach. You know when you approach artists, sikutaka nichore mtu hataki kuchorwa because kuna wasanii utachora and then it will disappoint you. So nilikuwa nimemu approach in terms of I was given the number by a certain PA wa a certain Senator Malala pia. Personal assistant wake ndo alikuwa amenipea namba ya Sakaja so that I reach out Sakaja na Malala.
Wow.
So unfortunately Malala tukuweza kukutana because the distance, ni mtu wa Sedzoko Kakamega huko Kakamega. So I didn't know how ningemfikia zaidi, but now nikaambia the PA simply because I'm being motivated by Malala and Sakaja, why don't you give me at least number ya Sakaja, hata kama ni personal ama ya management, anybody that I can reach out.
Yeah.
So alinitumia number personal.
Oh.
That is now the problem. Alinitumia namba yake personal and I was like, hey.
Sasa lakini namba personal si ndio pondo na reach to direct.
But the problem is now sijibiwi nini nini and all that.
Auji.
Unajua vile uchungu.
But na believe
But I understand ni he's a governor na kazi nyingi nyingi and maybe sometimes maybe he has a lot of texts.
Sasa acha nikwambie kitu moja. Hii gavana ya mahasla, sawa? Na mimi nataka nikupatie scenario moja. Kama ungejipata kwa meeting na wale mabazu wa gava, kuna Ministry of Sports and Art hapo hivyo ndani and Culture, ungewaambia nini?
Hey, they should support talent yawa.
Mm?
Ah ah.
Mm?
Wa support talent jamani. Sisi wasanii so wa kuchora. Naona mna support sana wasanii wa kuimba. The acting industry is being supported sometimes. Lakini sisi wasanii wa kuchora naona bado hatusukumwi sana, like tunasahaulika in some way. The society is trying is ina forget sana. Saizi ndo watu wameanza kupick up kuhusu art, kuona it's something interesting because watu wa nje ambao ni tourists are buying our painting so much till it's shocking the Africans ambao wako hapo sasa ndo wanasema, "Hey, mbona watu wanaangalia wana nini? Kwani ni nini inapendeza kwa hizi?" So now ndo wameanza kuangalia wakiona, "Eh, kumbe art iko na value, kumbe art nini." So ndo unaona hadi wale watu wako juu wananunua. Kuna pia mahustler wanapenda art, they buy it because now they started seeing the value.
Yeah.
Sasa tunataka kusapotiwa at least.
Nice.
Tupewe at least funds kidogo za kusupport wachoraji.
Actually, speaking of funds, my next question ilikuwa ina revolve around the fund stuff. Eh? Kuna hizi funds zimetolewa na government ya Ruto, zinajiita Hustlers Fund. Umesikia hiyo?
Yeah, nimesikia Hustler Fund lakini nasikia
Hustlers Fund. Unaonaje, uko na plan ya kuzitafuta labda hizo Hustlers Fund uone kama itakuboost mali kwa biashara?
nilisikia ikuji bure.
Haikuji. Inakuja aje kwani? Eh? But unajua hustlers hatuchoki kutafuta, lazima uitafute na uipate.
Unatafuta lakini si Ni kama deni.
Yeah, you have to pay. You have to pay.
Ni kama deni.
Si inakuempower kibiashara na ile mapato unapata unalipa deni ya watu.
Ah, wacha kwanza mimi niko na swali. Why don't these people give certain organizations pesa kadhaa and then those organization pia wa kidogo wa create this nini kumotivate artist kiasi, ndo hata ukienda kuokota na ile Hustler Fund pia kuna place pia ingine una feel motivated, unaona?
No, sio
Pia sisi tunaumia.
I think so wanazipeleka kwa sacco, wanazifuata kwa sacco. Ama sijaelewa swali yako.
Sasa sio ni ya kulipa double, hiyo ni kama kukopa kwa bank.
So unajua kuna pesa bure Kenya hii.
Ah, maybe kwa Hustler ni well, lakini Hustler Nation, acha nisiongee mbaya kwa sababu unajua sahii tu president ni wetu tu, tunakubali, and whatever he's trying to do, bora ameinua Kenya, ni sawa.
Nice. Sawa sawa, Claris, asante sana for your time. Aki nashukuru sana. Endelea na kazi yako poa, you're doing a good job. And I tell you what, the right people wamekusikia.
Aki Sakaja.
Na kama hawatakufuata leo, watakufuata kesho. Na kama si kesho, kesho kutwa.
What I would like to say, anybody mwenye anajua Sakaja, aki tafadhali.
So what are your Instagram handles ama accounts?
My handles are Mchoraji Claris everywhere, TikTok, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Facebook.
Twitter?
Twitter nilifunguanga lakini ilinichosha, hiyo sijui ni ya mabazuu wa gani. Twitter lakini nilifungua lakini ilinisahau, nitafungua tena.
Okay. Your business number?
My business number is 07 98 29 55 32. Business number. Please, watu wa inbox. Watu ya DM, sitaki mchezo.
Sawa sawa, asante sana Claris, and God bless you mama.
Thank you so much. Nashukuru.
Thanks.